Our first address here. Waziri, we can do our first address here. So that the Why have you locked the road?
And you know the law very well. And who is in charge?
Barabara imefungwa kwa nini?
Let's proceed. Right, let's proceed.
We proceed.
Haya, nyinyi baki hapo na magari, sawa?
Who is in charge?
Tunataka tupite hii barabara ya umma.
Mbona tunafungiwa?
Hii barabara ya umma mnafungia sisi namna gani?
Kwani kuna curfew? Is there a restriction that you should not go in this country?
We want To our homes.
In charge.
Hii ni court order. Hii court order ilipeanwa ya kwamba tarehe 23 mtu anaitwa Rai asikanyage Nzoia. Hii court order ilizuia waziri na serikali ya Ruto kuuza mashini yenu ya Nzoia. Sasa leo tuko hapa kuambia Rai, kama wewe umekaidi amri ya mahakama, if you Bwana Rai you have defied the court order, we declare you persona non grata, usikanyage hapa kwetu, sababu order inakuzuia kuingia Nzoia. Wale wote wamekuingiza, wamekupa Nzoia is null and void, na leo tuko kuserve order. Tuko pamoja.
Mutakubali wamalize Nzoia? Huyu muhindi ambaye anapewa Nzoia sasa alidanganya serikali akapewa Pan Paper. Webuye ilikuwa inaendelea mzuri. Ukienda Webuye saa hizi imekufa, si ndio? Hata hii Bukembe, huyu muhindi akiingia hapa Bukembe itakuwa imekufa. Haimaanishi kwamba kama kampuni ya serikali inafanya vibaya inauzwa. Kenya Airways haifanyi vizuri, KVDA haifanyi vizuri, ma university za Kenya hazifanyi vizuri. Hata serikali ya Kenya kama kuna kitu inatakana kukua list ni serikali ya Kenya, si ndio? Imekuwa list. Sasa watu wetu tusikubali mali yetu iharibiwe, na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata wakileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi, wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio? Si mnaona vile wamepanga magari hawa majamaa, mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia. Msifikiri kwamba mkibeba risasi, ukibeba tear gas hatunaishi vizuri. Maisha yako bado ni mbaya, si ndio? Lakini muhindi wacha ajue namna hiyo. Anaweza kutumia polisi saa hizi aingizwe pale ndani na nguvu, lakini ajue wakati tunachukua hatamu ya uongozi tutamfukuza hata kaa hapa. Tumeelewana watu wetu? Hatuwezi kulazimishiwa investor ambaye anakuja kuharibu mali yetu. Hiyo biashara tumekataa. Tumeelewa watu wetu? Mambo ya Rai tunasema nini? Kuuza Nzoia, umaskini, polisi, tear gas.
Yule mtu ambaye walipatia Pan Paper ndio amepeana leo Nzoia. Mimi nataka kusema leo, sisi kama watoto wa jamii ya Mulembe, tukiruhusu Pan Paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu. Mtakubali hiyo kweli? Mimi nataka kuwaomba, nataka kutangaza leo hapa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameuza kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula, na ni lazima tuambiane ukweli, sababu hauwezi peana shamba yetu kwa shilingi 50,000 peke yake. Sisi tunasema hii court order ni lazima itimizwe. Hii koti imesema kwamba wasichukue factory yetu mpaka kesi isikizwe. Wangapi wanasema tawe?
Wakitaka kuchukua Nzoia na nguvu, tunataka kuwaambia haitawezekana, na tunataka kuwaambia hawatatisha mtu yoyote. Hata wakileta hapa polisi ngapi, hawa wanafuata sisi hawa na wale wengine wako mbele, tutatoa hawa leo. Sisi hatutishiki. Hii katiba ya sasa inapatia mwananchi uwezo Wa kufanya kila anataka, bora tii sheria. Na tunataka kufanya maandamano ya amani. Hatutaki polisi watuingilie. Kama polisi wakuja hapa watulinde, walinde mtu yeyote asichokoze. Lakini pia nataka kuambia tuko tayari. Nyinyi mko tayari?
Leo tunataka kujua mahakama na Kasongo ni nani mkubwa? Ni nani mkubwa? Kasongo ni mlaghai sio mlaghai? Kasongo ni mfisadi sio mfisadi? Kasongo ni mwizi sio mwizi? Kasongo ni muuaji sio muuaji? Ruto must go. Leo tumekuja hapa kuhakikisha mali ya umma lazima ilindwe. Mali ya umma haitakuwa inapeanwa kama mandazi kwenye soko. Hii mtambo ni mtambo ya Wakenya. Na kama mtu anataka kuchukua mtambo wetu, aje aongee na Wakenya. Na tunataka kuongea tukiwa hapa, Ruto asikie. Tumesema hapa pande ya Bungoma, Ruto tawe. Ruto, Ruto, Wetangula, Mudavadi, Rai. Lazima tulinde mali yetu. Huyu jamaa ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo ende asiende. Kasongo ende asiende. Ametuzoea. Ametuzoea.
Leo hii Rai akiingia katika hiki kiwanda, kitu ya kwanza anafanya anaenda kufunga factory. Atakuwa anapeleka miwa West Kenya, hatakuwa anasiagia hapa, na atakuwa ameumiza watu wa Bungoma.